So, habari za jioni ndugu zangu, habari za jioni wa mama zangu, habari za jioni wa baba zangu, habari za jioni dada, kaka na wadogo zangu pia na wakubwa zangu pia. Napenda kuwasalimia. Nafikiri baadhi kwetu ni jioni na baadhi wengine ni usiku, wengine ni asubuhi, wengine ni mchana. Ndio gisi dunia turuhusu kuwa hivyo. So na huku kwetu sasa hivi tuko na saa 2 za usiku hapa Canada, majira yetu ya Easter, ya majira ya Easter tuko ni saa 2 za usiku. So sitotaka sana kuchukua muda wenu sana katika video hii, na mbele ya yote niende ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi hii tena kuja kukutana katika siku ya leo na kutufanikisha yote ambayo tunaenda kuyafanya katika siku ya leo. Pia naenda kumshukuru mke wangu mpendwa ambaye anafanya yote, unapoona hapa kazi zote za ndani naenda kufanya. Na pia naenda kumshukuru mama yangu mzazi pia kwa kwenda kunilea na kwenda kunifikisha hadi sasa hivi gisi nilivyo. Kama kweli mke wangu alikuja kunikuta gisi nilivyo ni kwa sababu ya Nabarega. Salamu zikufikie popote pale ulipo mama yangu, tunakupenda sana na tutakuhitaji kukuona ukiishi miaka zaidi ili ukalee wajukuu na wajukululu. Mungu akubariki. Pia naenda kumshukuru sana Grand Bwisengo TV ambaye anatuwakilisha na tufanyikisha sana kuwafikia wateja wetu popote pale walipo, kwa sababu sasa hivi kama tunavyoenda kujua biashara sasa hivi imekuwa ni online. Tunakuwa ni tofauti kama vile tumeenda na zana sasa hivi online, lakini sasa tunamshukuru sana mfadhili ama supporter wetu mkubwa sana Grand Bwisengo TV. Tumsupport pia, nenda kwenye YouTube yake channel inaitwa Grand Bwisengo TV, click pale subscription. Subscription. Unajua hiyo ni kitu ambacho kinatakiwa kuwa unakisema. So unapoona subscribe, so ukisha subscribe pale utamsaidia naye kuendelea mbele. Kwa nini usubscribe vitu ambavyo visizokuwa na maana kuliko kuenda kwenye Grand Bwisengo TV? Ana mambo mengi, ana mambo ya harusi, birthday party, vitu vya kanisani anarusha popote. Kwa nini tusiende kuclick? Lakini ndio jikuta mtu tunaenda kuclick vitu visivyokuwa vya kustahili. So shukrani sana zikuendee kule popote pale ulipo Grand Bwisengo TV. Mungu akubariki kwa kazi kubwa ambayo unaenda kutupatia sasa hivi. Na kitu ambacho nitakuja kuintroduce leo ambacho kipo mbele yangu ni kusema kwamba kuhusiana na usafirishaji, kampuni ya usafirishaji wa mizigo ambao nimeenda kuifungua hapa London, Ontario, 332 Wellington Road, London, Ontario. So nje na huduma ya kanisa, mimi tena ni mfanyabiashara, kwa sababu kuna wengine walikuwa wananitumia ma audio na mavoice ya kusema ya kwamba kwa nini mtumishi unakuwa unafanya fanya hizi video unatutumia, kwa hiyo inakuwaje? So ukiangalia hata mitume kipindi Yesu alipoenda kuwaita wote walikuwepo na kazi. Alipoenda kuwaita wakina Petro, wakina Yohana walikuwepo na kazi, sababu walikuwepo na kazi ambazo walikuwa wanaenda kuzifanya. Hata na mimi nje ya injili na huduma ambayo naenda kufanya ya Mungu, nina kazi ya business ya kwangu ambayo inaenda kunisaidia kuilisha familia yangu, kulisha mke wangu na kulisha na wadogo zangu na familia yote pia. Leo nataka nini nikuoneshe kampuni yetu ya usafirishaji wa mizigo ambayo tunaenda kutumia sasa hivi, ambao tunasafirisha makontena kwa wafanyabiashara popote pale umenunua mzigo wako, tunaenda kusafirishia. Ukinunua bidhaa kutoka kwetu tutakusafirishia. Hata ukinunua katika makampuni mengine, ukitaka huduma zetu tutaenda kusafirishia. Tunaenda kukuchukulia kwenye kampuni uliyoenda kununulia na tunakuja kuideliver katika mlango wako. Kama unavyoona hapa nina machine ambayo hii machine ndio tunaitumia kwa kuscan, kama mnavyoenda kuiona, ndio machine ambayo tunaenda kuitumia kwa kuscan. Na kama mnavyoona hapa, hii ni mizigo yetu ambayo kuna wateja wamenunua, wanasafirishia wateja wengine, ndugu zao. Kitu tunachokwenda kukifanya, tunakuambia ufunge mzigo kama hivi ulivyofunga kwa design yoyote ile. Unafunga, unaleta ofisini kwetu, sisi tunaichukua tu kuiscan. Tunapoiscan mzigo huu tunakuwa tumeregister moja kwa moja na magari yetu inakuja kuyachukua na kwenda kuyapeleka sehemu husika ambayo ulienda kuagiza mizigo. Kwa hiyo inakuwepo hapo ile mizigo ambayo iko inasafirishwa, na pia hii ni mizigo ambayo hapa ni mzigo ambao tumepokea ya wateja ambao walikuwa wananunua mizigo popote pale walipo, wanaileta inakuja hapa. Unapoona jina inaandikwa jina, wanapoenda kununua mizigo waenda kuandikisha jina langu ya VBK All African Food 332 Wellington Road, London, Ontario, Unit 16. So hapa hii ni mizigo ambayo nimepokea kutoka kwa wateja ambao walinunua, lakini watakuja kuichukulia hapa sehemu yangu. Kama unavyoona, aliyotuma ni huyo hapa, lakini atakuja kupokelea hapa kwa sababu kampuni yangu ndiyo ilienda kumwagizia na kwenda kumnunulia. So popote pale tunafanya biashara, na hiyo utakavyoona tena, huyu ni hivyo hivyo. Hapa ni mizigo. So na hii hapa ni mizigo ambayo mtu anaenda kutuma. Kama unavyoona tunafanya kazi na UPS, United Posta. Ni posta la Kimarekani ambao tunafanya nao ubia pia, ndio tupo nao ambao tunaenda kufanya nao kazi. Kwa hiyo bei zetu ni nafuu sana ambazo ziko comparable na posta zingine. So usihangaike hangaike kutuma mizigo DHL whatever, niko na bei rahisi sana na ni mtu wa nyumbani pia. Tusapotiane ndugu zangu. Sitokuwa na mambo mengi sana ya kusema katika siku ya leo, lakini nataka niende tu kuwapa taarifa ya kwamba ni kampuni gani tunaweza kufanya nao kazi na tunasafirisha nini na nini. Support yako ninahitaji. Utakapo ni support mimi, nitamsupport Grand Bwisengo TV kwa sababu yote tunaenda kufanikiwa sasa hivi ni kwa sababu yake, anaenda kutusaidia kwenda kutupeperusha. Tunaomba muende mkutusupport. Njoo uagize na VBK All African Food, mizigo yako ifike kihalali na kwa muda ipasavyo. Ni siku 4 tu mizigo yako unakuwa unaipokea. Mwenyezi Mungu akubariki popote pale ulipo, na uwe na weekend njema, na uwe na Jumamosi njema ambayo utakwenda kuwa ibadani, wale wanaofunga siku ya maombi, na uiandae Jumapili yako njema ya kwenda kumshukuru Mungu. Niwatakie jioni njema na asubuhi njema na mchana mwema kwa wote. Na ukitaka mawasiliano yetu utaona hapo chini ya kamera au chini ya TV yako itapita ni 512818649, na tunapatikana kwenye channel YouTube ya Grand Bwisengo TV. Kwa kuitamka au spelling yake kwa wale ambao hawajui Kifaransa, Grand Bwisengo TV inaanza na J like Gerard, R like Romeo, A like Apple, N like Nancy, D like David, and another Bwisengo, B like boy, W like Washington, I like India, S like Sam, E like Echo, N like Nancy, G like Georgie, O like Oscar. So Grand Bwisengo TV. Nenda YouTube utapata na utaenda kuenjoy mambo yetu. Ukitaka mengi ambayo yanaokuja katika VBK All African Food, nenda subscribe hiyo channel kwenye YouTube na utapata mengi, si tu ya kwangu pia, lakini utapata mengi ya watu wengine na kwenda kuijua, kwa sababu sasa hivi dunia ni kujua kinachoenda kuendelea. Na Grand Bwisengo TV ni mtu ambaye anakufikishia na kusogezea taarifa nyeti ambazo zilikuwa na uhalali. Tuogope sana matapeli mitandaoni ambao wanaenda kuleta taarifa za uongo, mara wanatangaza mtu amekufa, mtu yupo. Wabaya wanatangaza mtu amefariki, lakini kumbe mtu yupo. Lakini Grand Bwisengo TV anahakikisha kukuletea taarifa zilizokuwa kamili mbele yako. So tumemkushukuru sana Grand Bwisengo TV kwa kuweza kutusupport VBK All African Food, na natumaini tutafanya kazi kwa pamoja kubwa tu zaidi ya hapa na mambo mengi ambayo yanaenda kukuja. Mungu awabariki na muwe na mchana mwema. Amen.